Nitakaa ndani yao na katikati yao nitafanyaje? Nitatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi, lakini wale walioweza kuwepo tangu vipindi vyetu vilianza wanatambua vizuri nini maana ya kanisa. Lakini tukajifunza kanisa lazima liwe limeshika amri 10 za Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo 14 na ule mstari wa 12 tuliweza kujifunza jambo hilo katika kitabu cha Ufunuo 14 na ule mstari wa 12. Anasema hivi, 14:12 kitabu cha Ufunuo anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Sikia hiyo pointi. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa hao watakatifu tulijifunza ndio kanisa la Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 na ule mstari wa 2. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 na ule mstari wa 2 tumeambiwa hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Alafu hao watakatifu wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa hao watakatifu ni akina nani? Wakorintho wa kwanza 1 na ule mstari wa 2 amesema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wao watakatifu. Haleluya! Kwa hiyo wale walioitwa wao watakatifu ni kanisa la nani? Na Ufunuo 14:12 inasema hapa ndipo penye subira ya hao wakina nani? Wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo hapa watakatifu ndio kanisa la Mungu. Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu lazima washike amri 10 za Mungu na wawe na imani ya Yesu. Na tukaona miongoni mwa amri 10 za Mungu, tuliona kulikuwa na amri ya kwanza katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 3. Wale wanaofuatilia, tunaendelea kujifunza, tunawakaribisha muendelee kukaribia katika ibada hizi. Unajua, tuache kupenda ibada zenye mvuto. Watu wanataka ibada zinazovutia, yaani wakifika pale ni kucheza, mambo yamekaa vizuri, lakini hawazingatii neno la Mungu. Hiyo itatufanya watu tupotee. Watu wenye kimwe na wasii kwa huruma zake Mungu, wale mnaendelea kutufuatilia katika shughuli zenu za mikono, basi muendelee kuyatambua haya kwamba neno la Mungu ndio linalotuokoa. Katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 3 unasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Tuliweza kujifunza na kutambua makusanyiko mengi ambayo yanajiita kuwa ni kanisa la Mungu yameshavunja amri ya kwanza, maana yanaabudu Mungu mwingine ambaye baba zetu hawakumwabudu. Tukasoma katika kitabu cha Yeremia 22 na ule mstari wa 5, tukaona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anasema, ninaapa kwa nafsi yangu kwamba huyu Mungu ana nafsi moja. Lakini katika kitabu cha Mwanzo 22 na ule mstari wa 16 tunaona huyu Mungu anamwapia Ibrahimu kwa nafsi yake. Lakini leo tumeambiwa ya kwamba Mungu wetu ana nafsi tatu. Alafu ukiuliza huyo Mungu mwenye nafsi tatu katika Biblia tunamsoma kitabu gani tuweze kujifunza? Unakuta katika Biblia hapatikani, ila anapatikana vitabu vya madhehebu, anapatikana kwenye vitabu vya madhehebu ya makanisa, huyo Mungu mwenye nafsi tatu, lakini katika Biblia hapatikani. Kwa hiyo amri ya kwanza tukaona inakataza kuwa na ibada kwa miungu mingine isipokuwa kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na tuliona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini aliumba kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Tukaweza kutambua hivyo. Lakini leo nahitaji tuzungumzie amri ya 4 ambayo ni amri watu wengi wamekataa. Yaani wanakubali amri za Mungu, lakini hii wanakataa na wanasema wanataka amri za Mungu, lakini wanazikataa. Sasa ni maajabu. Na tutaangalia vile ambavyo hata sisi pia tulioko ndani ya kanisa ni jinsi gani tujipime. Je, tuko sawasawa na mapenzi ya Mungu katika amri hiyo?
Kutoka 20 na ule mstari wa 8 unasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hayo ni maagizo ambayo Mungu ameyatoa katika amri zake 10. Amri ya kwanza mpaka ya 10, ndani yake kuna amri ya 4 ambayo amri hii inatuambia tukumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Sasa kwa nini tukumbuke siku ya Sabato? Na wale wanaosikia watambue. Unajua watu wamedanganywa na kuambia Sabato ni pumziko. Unajua Sabato ni pumziko. Ukipumzika tu wewe uko kwenye Sabato, haijalishi umepumzika siku gani, lakini tunaambiwa ni siku ya saba. Kwa hiyo pumziko hilo la Sabato ni kweli, Sabato ni pumziko, lakini linapumzikiwa siku gani? Lazima watu waambiwe siku ambayo pumziko hilo linapaswa kufanywa. Tunaambiwa ni siku ya saba. Kwa nini Mungu awaombe watu wapumzike siku ya saba? Tunapata majibu katika kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 3. Katika kitabu cha Mwanzo 2 tunaweza tukapata majibu kwamba ni kwa nini Mungu anaomba watu wapumzike. Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo kumbe tunapewa agizo la kukumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, kwa sababu katika siku sita Mungu alifanya kazi na siku ya saba akapumzika, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo anatoa agizo akiwapatia wanadamu wote aliowaumba ya kwamba wanapaswa kukumbuka siku ya Sabato. Kwa nini wakumbuke? Kwa sababu ni siku ambayo Mungu aliacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya na kuiumba. Na kukumbuka siku ya Sabato inatufanya tutambue ya kwamba Mungu wetu alifanya kazi siku sita na siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo tunamtambua ya kwamba Mungu ni muumbaji aliyeumba mbingu, dunia na vitu vyote vilivyomo, hata wewe na mimi akatuumba na akatuambia ya kwamba tupumzike, tuache kufanya kazi. Kwa sababu gani? Anahitaji tuoneshe heshima kama yeye alivyofanya. Katika kitabu cha Waebrania 4 na ile mstari wa 9, Paulo anazungumza vizuri, analieleza jambo hili kwamba sababu inayotufanya na sisi tupumzike ni kama sababu ambayo Mungu aliweza kuitoa na kutuonyesha ya kwamba yeye ndiye muumbaji. Katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 9 anasema hivi: basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pumziko linatuonyesha ya kwamba Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akafanyaje? Akapumzika. Kwa hiyo anahitaji na sisi wanadamu waliotuumba tufanye kazi siku sita na siku ya saba tufanyeje? Tupumzike. Mungu wetu ni wa upendo. Unajua kuna watu wanavuka masharti ya Mungu. Mungu ndiye aliyeniumba mimi. Mungu ndiye aliyekuumba wewe. Anajua ni jinsi gani mwili wako unahitaji. Leo watu tunafanya kazi kupitiliza.
Yaani mtu kupumzika ni pale atakapougua, yaani akiwa anaumwa sasa, hapo ndipo atapumzika. Lakini Mungu hajaagiza hivyo. Mungu ameagiza tupumzike ndani ya wiki moja, tunapumzika siku moja. Alafu ile pumziko sio kukaa tu unalala sasa. Hapana, katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 Mungu ametoa maagizo katika pumziko hilo watu wanapaswa wafanye nini? Mambo ya Walawi 23 na ule mstari wa 3. Sikiliza vizuri, anasema hivi: mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kupumzika tu, lakini pia tunaambiwa ni kusanyiko takatifu. Lazima watu wakusanyike, lazima watu tukusanyike. Tunaposema tumepumzika, sasa tusilale tu vitandani, kwa sababu Mungu amesema tufanye kazi siku sita na siku ya saba tupumzike. Sasa tunalala? Hapana, lazima tukusanyike. Na ndio maana Paulo akalizungumza pia hili katika kitabu cha Waebrania, katika kitabu cha Waebrania 10 na ule mstari wa 25. Paulo anazungumza anasema hivi, Waebrania 10 na ule mstari wa 25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo lazima tukusanyike pamoja, na anasema tunapokusanyika lazima tuonyane, tujifunze. Mungu anataka tuishi hivi. Lazima tutiane moyo. Mungu anataka tufanye hivi. Mungu anataka tuenende hivi, kwa maana kadri tunavyoona siku ya kuja kwake Bwana Yesu Kristo anafanyaje? Inakaribia. Kwa hiyo Sabato ni pumziko, lakini ni pumziko ambalo Mungu ameagiza lifanyike siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya sita tufanye kazi, siku ya saba tupumzike. Lakini pumziko hilo lihusishe mchakato mzima wa kukusanyika na kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo nahitaji tuangalie kwetu sisi Waadventista wa Sabato wana matengenezo, lakini pia na Waadventista wa Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference. Huu ni ujumbe ambao wote unatuhusu, kwa sababu ni wote tunapumzika siku ya nini? Siku ya Sabato. Lakini tunaweza tukapumzika siku ya Sabato tukajikuta tumenajisi Sabato na tukawa tunajihesabia haki, kumbe wakati huo tunaonekana sisi ni wavunjaji wakubwa wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaondoka kuingia katika ujumbe wetu, ningependa kuwatia moyo wale ndugu zetu ambao wanakusanyika siku ya kwanza ya juma. Wengine wanakusanyika pasipo kujua. Unajua, katika makusanyiko hayo kuna mafundisho tofauti. Fundisho la kwanza, watu wanaambiwa ya kwamba siku ya Sabato ni Jumapili. Hao ni namba moja. Yaani walishaambiwa ya kwamba siku ya Sabato ni Jumapili. Lakini wengine wanawaambia watu ya kwamba hapana, siku ya Sabato iliishia msalabani, ila sisi tunakusanyika siku ya kwanza ya juma, kwa maana siku hiyo ndio Yesu aliyefufuka. Yaani ni watunza Jumapili, lakini wakiwa makundi mawili tofauti. Wengine wanaambia watu wao ya kwamba unajua siku ya Jumamosi ilikuwa ni ya Wayahudi, kwa hiyo sisi tunasherehekea siku ya Jumapili kwa sababu ndio siku Yesu alifufuka. Wengine wanawaambia hapana, siku ya Sabato ni siku ya Jumapili, unahesabu tu vibaya. Ni makundi mawili. Lakini acha niwaambie ukweli, huko kote ni kujidanganya. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna andiko limesema ya kwamba siku ya Sabato ilibadilishwa ikawa ni Jumapili. Hilo lazima tuelewe. Na kwa sababu mikutano yetu ni ya uhuru, ibada zetu ni za uhuru, kama kuna andiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo Sabato ilibadilishwa kwenda Jumapili, ipatikane na sisi tukajaze huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatambua hata mitume walifanya ibada siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya Sabato. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13 tunapata habari hapo. Matendo ya Mitume 13 na ule mstari wa 44. Nitaanzia 43 ili iweze kukaa vizuri, au nianzie 42 kabisa, ili wale wanaosikia wanaoamini kwamba siku ya Sabato ilibadilishwa na kuwa Jumapili, upige X kabisa, kwa sababu utakuja kupotea, umeshindwa kutumia akili ipasavyo kama tulivyoona kwa kuyachunguza maandiko. Matendo ya Mitume 13:42 hadi 44 nasema hivi: na walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambie maneno hayo Sabato ya pili. Kwa hiyo Sabato ya kwanza walikusanyika, na walipokuwa wakitoka watu wakafurahia, wakasema na Sabato ya pili maneno hayo tuyasikie. Anasema sinagogi ilipofumuka, Wayahudi na waongofu watu wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. 44. Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu. Kwa hiyo siku ya Sabato kama tulivyoona ni kusanyiko, wanapaswa watu wakusanyike katika siku hiyo walisikie neno la Mungu, maana ni siku ya kusanyiko takatifu. Hakuna sehemu imebadilishwa hiyo, hiyo iko hivyo, na wewe lazima utambue. Usipopenda kusikia basi ni wewe mwenyewe, lakini ombi langu uweze kusikia na kufanya kile ambacho Mungu amekiagiza. Kwa hiyo siku ya Sabato watu walikusanyika wakasikiliza neno la Mungu karibia mji wote, na wale wote walioko maeneo haya tunaendelea kuwasihi ya kwamba wanapaswa wakusanyike siku ya Sabato, kwa sababu tumeona ni siku ambayo Mungu alipumzika na akatoa agizo wote waweze kupumzika na kukusanyika kwa ajili ya kumfanyia ibada. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 na ule mstari wa 13 anasema hivi: hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukazani ya kuwa pana mahali pa kusali. Kwa hiyo mitume walipokuwa katika safari zao, wakatoka siku ya Sabato wakatafuta sehemu ambapo wanaweza kukusanyika kwa ajili ya kumfanyia nini? Kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo wewe lazima utambue Sabato haijabadilishwa. Sabato iko pale pale, na kama Sabato ingekuwa imebadilishwa, najua wengine wanasema Yesu alipokufa msalabani. Wewe tuache tu, tutaongea jioni pale Mungu atakapotujalia, nizungumze na watu wa Baba tulionao hapa, ili na wao pia waweze kutambua, maana hiyo wao wameshatambua na ndio maana wamekubali kuja katika kusanyiko. Lakini jioni Mungu akitupatia uzima, tutajifunza vizuri kwa upana kuhusu somo la Sabato ili watu waweze kuelewa. Sasa turudi Kutoka 20, tuanzie mstari wa 8 pale. Nataka tuzungumze wale ambao ni Waadventista wa Sabato. Haijalishi wewe ni msabato wa namna gani, ila unakumbuka siku ya Sabato. Sikia huu ujumbe ni mahususi kwa ajili yako uweze kutambua. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 tutasoma taratibu. Kuna maneno hapo nahitaji tuyakazie, na kwa sababu tunaamini roho ya unabii na tumeona madanganyifu ya shetani wakati wa mwisho ni kuwafanya watu wapuuze kuziamini shuhuda. Leo watu wamekataa kuamini roho ya unabii. Unapozungumza wanasema unajua nabii naye nabii alikuwaje, lakini ni kupoteza ramani na kupotea kabisa. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 kuna mambo ambayo ni muhimu kwetu sisi Waadventista wa Sabato kutambua. Ni fungu ambalo huwa tunalisoma juu juu, na ndio maana tunapokuja kusoma katika roho ya unabii tunakataa. Kwa sababu gani? Akili zetu zimeweka tu kazi. Sasa sikiliza vizuri, anasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, koma. Siku sitafanya nini? Fanya kazi. Alafu anasema hivi, anasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona jambo la kwanza, kuna nini?
Nataka tuende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza hapo tu, hatutakwenda huko mbali. Leo ni hapo tu. Jambo la kwanza tumeambiwa ikumbuke siku ya Sabato, ufanyeje? Uitakase. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, siku sita fanya kazi. Jambo la pili, siku sita tufanye nini? Tufanye kazi. Jambo la tatu, tutende mambo yetu yote. Jambo la tatu. Alafu jambo la nne, tupumzike siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunasahau kajambo hako kamoja. Ni kweli siku sita tunafanya kazi, na ndio maana tunapata kitu cha kumtolea Mungu kwa ajili ya kusukuma kazi ya Injili, kwa sababu hata tuliko hapa, tuko hapa ni kwa sababu ya sadaka zenu, ni kwa sababu ya zaka zenu tumeweza kufika maeneo haya kwa ajili ya kusukuma kazi hii ili watu waweze kuokolewa. Lakini jambo la pili, tutende mambo yetu yote. Hapa ndio usikilize vizuri. Kumbe kuna kazi, alafu kuna nini? Kuna mambo. Kazi ni zile tunazofanya kwa mikono, lakini mambo ni yale madogo madogo. Leo Waadventista wa Sabato wanapika siku ya Sabato. Ukiwauliza hilo andiko wanatoa wapi? Hakuna andiko. Ni kwa sababu gani? Wamepuuza mambo. Ni kweli wameacha kupumzika, wameacha kufanya kazi siku sita, siku ya saba wamepumzika, ni kweli. Lakini je, wameacha kufanya yale mambo yao yote? Tujiulize, tumeacha kufanya mambo yote au tunapumzika mambo tunaendelea? Sasa nitasoma kitabu kimoja hapo kwa Waadventista wa Sabato, msikie vizuri watu wa Mungu. Sasa nitasoma katika kitabu cha Gospel Workers, nitasoma ukurasa wa 207 Kiingereza, aya ya kwanza, lakini Kiswahili ni ukurasa wa 234. Anasema hivi: wakati Sabato inapoanza, tunapaswa kujiandaa sisi wenyewe juu ya matendo yetu na maneno yetu, tusije tukamwibia Mungu kwa kujichukulia sisi binafsi masaa hayo kwa matumizi yetu wenyewe, wakati huo ambao ni wa Bwana peke yake. Nasikia pointi hapo? Anasema hivi, nitarudia nikazie pointi hizo ni za muhimu. Wakati Sabato inapoanza, Sabato inaanza jioni kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Walawi 23 na ule mstari wa 29 mpaka 32. Sabato inaanza jioni hadi jioni kama inavyosema kitabu cha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Wale wanaoandika mtaandika mnapitia. Anasema wakati wa Sabato inapoanza, tunapaswa kujiandaa sisi wenyewe. Jambo la kwanza, juu ya matendo yetu ni mambo hayo. Jambo la pili, na maneno yetu. Anasema tusije tukamwibia Mungu kwa kujichukulia sisi binafsi masaa ambayo kwa matumizi yetu wenyewe, wakati huo ambao ni wa Bwana peke yake. Kwa hiyo siku ya Sabato, maneno yetu, matendo yetu hayapaswi kuwa ya kwetu, yanapaswa yawe ya Bwana peke yake. Kwa hiyo katika kunena, hakikisha maneno unayonena yawe yanamtukuza Mungu. Lakini sio nabii tu, hata Isaya amezungumza katika kitabu cha Isaya, Isaya 58 tunapewa maagizo pia hayo hayo, lazima tuweze kuyatambua. Katika kitabu cha Isaya 58 na ule mstari wa 13 anasema hivi: kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita siku ya furaha na siku takatifu kwa Bwana yenye heshima, ukimtukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe matendo, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya nabii imekubali, lakini Biblia pia imefanyaje? Imekubali kwamba siku ya Sabato tupasi kuzungumza maneno yetu wenyewe. Unawakuta watu wako katika ibada, alafu anatoka nje, utasikia anachukua simu Anapiga. Leo lile shamba nilisema msililime, msingelima ninyi, mungenanilina tu mkapanda, mambo yakaisha. Haya, alafu anarudi kanisani anakuambia kwamba anatunza nini? Hapana, wewe unavunja tu kama wengine, kwa sababu unahesabiwa siku hiyo umefanya nini? Umefanya kazi. Kwa hiyo siku ya Sabato hatupaswi kuingiza akilini mwetu mambo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikasirike. Najua watu wanakasirikaga wakiambiwa ukweli. Tutambue ukweli ndio unaotuokoa. Tusije tukawa tunajisifu tu ya kwamba unajua sisi ni Wasabato, ikifika Jumamosi tunavaa suti zetu vizuri, tunaenda katika ibada, lakini maneno yetu, unajua ule ufunguzi wa Simba Day, bwana, ilikuwa ni hatari. Alafu muda ndio mnaingia kwenye ibada mjifanye mtakatifu, mkitoka uzinduzi wa Yanga Day haufikii Simba Day. Hivi unaona Simba Day walivyofanya? Kuna wewe unahesabika tu umevunja Sabato. Kwa sababu gani? Haitupaswi kufanya mambo yanayotupendeza wala kusema maneno yetu wenyewe. Kwa hiyo leo Waadventista wa Sabato tunaojiita watunza Sabato, miongoni mwetu hatutakwenda mbinguni kwa sababu tunatunza tu kwa midomo, kama Isaya alivyozungumza, watu hao wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Tuache namna hiyo. Sasa nitasoma hiyo hiyo Gospel Workers Kiswahili kurasa 235, nitalukaluka ili niweze kupata maana, lakini Kiingereza ni kurasa 207, ni aya ya kwanza. Anasema hivi, nitaluka kidogo, nitaluka. Anasema hivi, hakuna kitu chochote kitakachochukuliwa mbele ya Mungu kama uhalifu wa Sabato takatifu kitakachoachwa bila kutosemwa au kutenguliwa, ili kusemwa au kufanya siku ya Sabato. Anasema Mungu anataka sio tu kwamba tujiepushe na kazi za kimwili. Sikia pointi hiyo, mtu wa Mungu. Mungu hataki tujiepushe tu na kazi za kimwili. Anasema siku ya Sabato, bali kwamba akili iwe na nidhamu ya kuzingatia katika kukaa kwenye mada takatifu. Kumbe siku ya Sabato akili pia inapaswa iwe na nini? Na nidhamu kwa ajili ya kukaa katika mada takatifu. Anasema kwa kuzungumza juu ya mambo ya kidunia au kwa kujihusisha katika mazungumzo yasiyo na maana ya upuuzi, kwa hakika tunavunja amri ya nne. Unasikia vizuri? Yaani kuingiza mawazo ya kipuuzi, kuzungumza maneno ya kipuuzi. Yaani wewe uliyeko hapa na huyo aliyeshika jembe akaenda shambani, wote mnaweka katika kundi ngapi? Moja tu, wote mmevunja Sabato. Utaelewa kwa nini nazungumza hivi. Alafu ndiyo uone kumbe Sabato haishiki kimwili. Amri 10 za Mungu hazishiki kimwili. Wasabato wengi ulimwenguni, Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika amri 10, amri wanayoona wana uangalifu nayo ni amri ya nini? Ya Sabato. Muda huo huo wanavunja. Yaani wako halali kucheza na amri zingine, ila amri ya Sabato wako halali kuitangaza kwa watu, wewe Sabato. Lakini muda huo wao wenyewe hiyo Sabato hawaiendi kama Mungu alivyoagiza. Sasa unaona hayo ni matatizo makubwa, ni matatizo makubwa. Sasa lazima tujue kwa nini amri 10 za Mungu tunashindwa kuzitimiza. Ninapozungumzia amri 10 za Mungu na Sabato nimeweka wapi? Nimeweka ndani kwamba kwa nini tunashindwa kuzitimiza ni sababu moja tu, tunataka kuzishika kimwili. Na mara nyingi tumeweza kutunza Sabato kimwili, lakini kiroho X. Tumepumzika katika kazi za mikono, ni kweli tuko hapa. Tumekusanyika kama agizo, ni kweli tuko hapa, lakini katika akili zetu tumepumzika. Jibu utakuta wengi katika akili hawajapumzika. Subiri niendelee kidogo, alafu hapo utanielewa. Watu wamejaa kwenye majengo siku ya Jumamosi, Unajua, wangekuwa wanasikia vizuri, wamekaa roho ya unabii, sasa wanaenenda kama watu wanavyoenenda, alafu wanajihesabia haki. Acha niwaambie ukweli, watu wa Mungu, kama wewe ni Mwadventista Msabato, haijalishi ni mwana matengenezo, haijalishi ulio katika mfumo wa General Conference, kama Sabato unashika kimwili, wewe ni kuni ya motoni. Subiri tuendelee kidogo hapa uweze kuelewa. Anasema hivi, bali kwamba akili iwe na nidhamu ya kuzingatia katika kukaa kwenye mada takatifu, kwa kuzungumza juu ya mambo ya kidunia au kwa kujihusisha katika mazungumzo yasiyo na maana ya upuuzi. Kwa hakika tunavunja amri ya nne. Kuzungumza juu ya kitu chochote au kila kitu ambacho kinaweza kuingia akilini ni kujizungumzia maneno yetu wenyewe. Kila kupotoka kutoka kwa haki huleta katika utumwa na hukumu. Sikiliza vizuri. Anasema huu ni ukurasa wa 208 aya ya kwanza Kiingereza, Kiswahili ni ukurasa wa 235 tu. Anasema wale ambao hawajaongoka kikamilifu kwenye ukweli mara kwa mara huruhusu akili zao ziendeshe kwa uhuru kwenye shughuli za kiulimwengu. Kumbe mikono imepumzika, lakini akili zao wanaziruhusu kwa uhuru zijishughulishe na shughuli za nini? Za ulimwengu. Anasema hivi, na ingawa naweza kupumzika kutoka kwa taabu ya kimwili siku ya Sabato, ndimi zao hunena yaliyo katika akili zao. Kwa hiyo maneno ya usuyo ng'ombe, najua ng'ombe wangu sijamkatia majani. Yesu asifiwe. Maneno ya usuyo ng'ombe, mazao, hasara na faida kutoka vinywani mwao, haya yote ni kuvunja Sabato. Unaweza asifiwe? Unaweza asifiwe? Sasa nikuulize kwa uhalisia tu, nataka tuseme tu uwazi na ukweli, alafu nitoe dawa. Nitoe dawa ambayo itakufanya usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani waliojaa humo, sijui waliojaa kule, waliojaa kule, walioko hapa, hivi nadhani kuna watu hawawazi hasara waliozipata kwenye shughuli ya Ijumaa, kama ilikuwa ni soko, si hapa Ijumaa ndio soko, alafu Jumamosi ni Sabato. Unadhani hakuna mtu kwenye akili yake kuna hasara aliyopata? Si wapo? Hawapo ambao wanawaza faida? Si wapo? Hapo wanaowaza shamba yao, mvua zimekataa kunyesha, sasa tutalima kweli? Hawapo. Hapo wanaowaza mifugo yao? Si wapo? Si wapo? Tunaambiwa hiyo yote ni kuvunja nini? Sasa aliyeacha kwenda na wewe uliyeenda, wote mnawekwa sehemu gani? Moja tu, wote mnahesabiwa mmevunja nini? Sasa tunapona. Si lazima tujue dawa iko wapi, tuache kushika Sabato kifarisayo. Unajua kauli hiyo hata wenzetu wanaitumia, watu wa Jumapili. Unajua nyinyi bado ni Wayahudi. Tutakuwa Wayahudi pale tutakapoacha kushika kiroho alafu tushike kimwili. Sasa lazima tujue dawa, tutafanyaje ili Sabato tusiishike kifarisayo hivyo, alafu katika mambo ya kiroho tunavunja. Ni mambo mengi watu wa Mungu ambayo ningehitaji kuyazungumza, lakini kulingana na muda sasa imenifanya nijaribu kupunguza, na yote niyaseme katika jambo ambalo liko moja kwa pamoja. Yote niyaseme hata kama nitalukaluka, lakini watu wa maeneo ya Nyakimwe, Waadventista wa Sabato waweze kupona, hata kama wataendelea kubaki katika majengo na kukataa ukweli, lakini ukweli kuhusu Sabato watambue ya kwamba wanamvunjia Mungu heshima kwa kufikiria kazi, kufikiria faida, kufikiria. Basi tuendelee. Kwa hiyo lazima tuweze kutambua ya kwamba Mungu anavunjiwa heshima. Ningesoma katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, saidi yetu mtu wa Mungu, nimekisahau. Kuna jambo ambalo nilizungumzia pia hapo kwetu sisi lazima tulijue. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, saidie tu kitabu, kwenye kitabu hicho cha Matukio ya Siku za Mwisho kurasa wa 65. Hapo hapo. Kwa hiyo walio na kitabu Siku za mwisho utasoma ukurasa wa 65, lakini walio na Shuhuda kwa Kanisa gombo la sita, wao watasoma Shuhuda kwa Kanisa gombo la sita, watasoma ukurasa wa 353 paragrafu ya 4. Anasema hivi, ukurasa wa 65, matukio ya siku za mwisho. Anasema hivi, katika wakati wote wa juma zima, katika wakati wote wa juma zima tunapaswa kuwa na Sabato akilini mwetu na kufanya maandalizi ili kuitunza kulingana na amri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona katika Kutoka 20 mstari wa 8 anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Maana yake kumbe kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi Sabato inafika. Sabato inapaswa kuwa kwenye akili zetu. Kuna watu Sabato inafika mtu hivi kumbe kesho Jumamosi. Oh. Sijaandaa kitu chochote hapa. Sasa ndio anaanza kuhangaika atafute chakula kwa ajili ya Sabato, utavunja tu. Lakini Sabato ikikaa kuanzia Jumapili, siku ya kwanza ya juma, akilini mwako unajua kuna Sabato, unakumbuka Jumatatu, unakumbuka Jumanne, unakumbuka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, unakumbuka. Utafanya maandalizi tu vizuri pasipo haraka, na Sabato inakwenda kuingia, jua linazama, hauna purukushani. Sasa wewe unataka chakula ukatafuta Ijumaa, sababu unaambiwa ni siku ya maandalio Ijumaa, nguo ufue Ijumaa, viatu brashi Ijumaa, sijui Ijumaa. Unakuta Ijumaa siku moja umeirundikia mambo mengi, jua linaenda Sabato inaenda kuingia, Sabato inaenda kuingia. Unajikuta Sabato inaingia, bado upo katika shughuli, umevunja Sabato. Yesu asifiwe. Sikia vizuri, anasema hivi, hatupaswi tu kuitunza Sabato kama suala la kisheria. Hapana, usitunze Sabato kama ni amri tu. Anasema tunapaswa kuelewa maana yake ya kiroho katika shughuli zote za maisha. Kumbe tunapaswa tutunze Sabato tumeelewa maana ya kiroho katika shughuli zote za nini? Za maisha. Tusitunze kama amri, kwamba amri inasema ikumbuke siku ya Sabato kazi. Sasa wewe unatunza Sabato kama amri, kwanza hutakuwa na furaha nayo katika akili. Ikifika Sabato unaona, oh, Sabato imeingia, sheria, lazima nipumzike. Na wale wanaosema Sabato ni sheria, kwamba Sabato ni ya Kiyahudi, wanaihesabu kama sheria, hawahesabu kama kumbuka ukumbuko wa uumbaji, hawahesabu kama ni kumbukumbu ya Mungu aliumba siku sita, siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo hawaingii katika Sabato, maana wao wanasema ni sheria, lakini wamesahau sio sheria. Lazima ujue maana yake ni nini Mungu ameweka Sabato. Shuhuda kwa Kanisa 356 aya ya 3, 356 aya ya 3. Tuenende katika nuru, nuru hii ya kwetu tunayo, lazima tuenende katika hiyo. 356 aya ya 3, nitasoma tu kwa haraka haraka pia katika Shuhuda. Anasema kabla ya Sabato kuanza, akili pamoja na mwili vinapaswa kuondolewa kutoka kwenye shughuli, biashara za kidunia.